Somo la leo linasema ukombozi wa watoto.
Of children.
Ukombozi wa watoto.
The redemption of children.
Naomba nisomee kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Juu kabisa ninamhitaji mtu fulani.
It means God knew that he have already, let me put in the womb.
Wacha nimuweke kwenye tumbo. Ninamhitaji nabii wa mataifa.
I need the prophet of the nation.
Nimweke kwenye tumbo la huyu mama.
I have to put in this mother's womb.
Nimweke kwenye tumbo la huyu mama.
I put in mother's womb
Nimweke kwenye tumbo la huyu dada.
of this sister.
Kwa hiyo anaelewa kabisa Mungu.
He know.
Lakini sisi wazazi tunaelewa?
As a parent, we don't know.
Sisi wazazi tunaelewa
Do we know
kwamba Mungu amemwachilia nani kwenye tumbo?
that God have released who in your womb?
Kwamba Mungu amemwachilia nani kwenye tumbo lako? Hapa ndio shida ipo.
Here is the problem.
Watoto wengi wameteseka.
Because so many children are suffering.
Hata sisi, mimi mwenyewe nimeteseka nikiwa mdogo.
Even myself, I've been suffering since I was young.
Kwa sababu hakuna mtu aliyejua kwamba huyu ni nani.
Because there was nobody knows that who am I.
Kwa hiyo unashangaa tu mara unaumwa.
So you wonder yourself that you are becoming sick.
Unashangaa umeamka umenyolewa.
You wonder why when you wake up you found yourself your hair have already cut.
Nywele hamna. Ni mtoto.
You are young.
Utamweleza nani?
Whom one would you tell?
Unamwambia mzazi, anasema umechezea wembe umejinyoa.
You are telling your parent and he say that you are playing with the razor blade, then you cut.
Huna tena mtu wa kukusemea, unarudi chini.
You have no one to about it.
Umelala usiku, unasikia sauti zinaongea.
You have slept in the night. You hear the voices, different voices are talking.
Huyu hapa, tumchukue, huyu hapa. Ni mtoto.
Your child,
Utamwambia nani akuelewe?
whom one will you tell so that they can understand you?
Ni mtoto, unaona vitu
You see things, the wondering things.
vya ajabu, lakini unaweza ukamwambia mzazi.
You can tell your parents,
Mzazi akasema wewe ni katuni unazoangaliaga,
and the parent will say that that is the cartoon that you used to watch.
ni vitu unavyoviangaliaga kwenye TV.
The things that you are used to watch.
Lakini huyu mtoto anateswa rohoni.
But this child is tormenting in a realm of spirit.
Rohoni wamejua yeye ni nani.
In the realm of spirit, they have already, who is he?
Wewe kama hujajua,
Even you could not understand.
ulimwengu wa giza unajua mtoto wako ni nani.
The kingdom of the darkness have already know that who is your child.
Wewe si hauna muda wa kutafuta kujua mtoto wako ni nani.
Yourself, you don't have time to search who is your child.
Una muda wa kumwomba Mungu kwamba umenipa hawa watoto ni wakina nani.
You don't have time to pray for your child. Who are the children who have
Ulimwengu wa giza uko bize kutafuta
the realm of spirit of the darkness is busy to look for the children.
watoto au kujua watoto wako ni wakina nani.
To know your children, who are they?
Yesu anazaliwa.
Jesus is born.
Angalia wasoma nyota juzi kutoka mashariki ya mbali.
See, those who are read about the star, those from
Hawa wataalamu wa nyota waliona kuna mfalme amezaliwa mahali,
they saw that there's a king who has born in certain area.
wakafunga safari
They decide to take a journey
kwenda kumwangalia huyu mtoto.
to go and look at him.
Hawakwenda mikono mitupu,
They didn't go empty-handed.
walienda na fedha,
They went with the
wakaenda na dhahabu,
gold
wakaenda na manemane, manukato mazuri,
and all kind of perfumes and took to him.
wakampelekea yule mtoto. Umetoka mbali.
They are come from far.
Kwani yule mtoto alikuwa na kitu cha kuwapa?
Does that child has anything to give them?
Bali waliiona nyota ya kifalme kwa yule mtoto.
But they saw the star of the king on him.
Amen.
Kama mtoto wako alivyokuja na hiyo nyota,
It's just like your child who came with that star.
ukashangaa vitu vimeanza kufunguka kwenye familia,
And you wonder things are going to happen in your family.
baadaye ukaona ni vitu vya kawaida,
And later on you see that's a normal things.
kwa sababu wewe huwezi kufuatilia.
Because yourself you cannot follow.
Ufalme wa giza unafuatilia.
But the kingdom of the darkness is following.
Wamefuatilia, wakajua umezaa kiongozi.
They are following. And they knew that you have Let the leader nation, they know that you have give a birth to the prophet of God.
Wakajua umezaa mtumishi wa Mungu, wakasema lazima tuhakikishe tunamharibu.
They said to themselves that we must have to destroy him.
Wakati watu wanaleta leta vitu, wewe umejisahau.
When the things are bringing things to you, yourself, you're forgetting yourself.
Lakini wanaoleta vitu wengine sio watu wazuri.
But those who are bringing things, they are not a good person.
Wamekuja wakamharibu huyo mtoto.
They come and destroy that child.
Wengine ulikuwa ukiingia naye kwenye daladala, kila mtu anataka ambebe.
When you enter in the daladala, everyone wants to carry him or her.
Ukienda naye kanisani, kila mtu anatamani afanye nini?
When you want to go to church, everyone wants like her.
Ambebe. Kwamba sio wengine sio wabaya, bali kuna kitu kinachowavutia,
There's something which makes
kuna kitu kinawavuta.
they are pulling them to him. Oh, there's a way that you haven't tell anyone to bring clothes, somebody bring for you.
Kuna namna hujamwambia mtu alete nguo, anakuletea. Anapita mahali anasema nimeona hiki kitu kitamfaa mtoto wa fulani. Sio mtoto wako,
So that this thing it can be fit for this child.
unamchukulia mtoto wa fulani.
You are taking the for the child.
Sio hali ya kawaida.
It's not normal.
Lakini wazazi wengi
But most of the parents, we just take it as normal.
tumechukua kawaida, tumewaacha hao watoto wanateseka,
We left them. They are tormented.
nguvu za giza zimewakamata,
The power of the darkness have captured them.
zimeshika kile kitu ambacho kimekuja kwenye maisha yao
They have hold the thing which has they have in their lives, so that it cannot happen.
ili kisiweze kutokea. Leo kuna watoto ambao wanaumwa sana.
Today there are some children who are very sick.
Yaani unashangaa mtoto we kila siku ni madawa, madawa, madawa.
You want every day the child is suffering.
Huyo mtoto tayari anashambuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
This child is already being captured in the realm of the spirit, the dark.
Kuna kitu ambacho kimemfanya ashambuliwe.
There's something which make him to be attacked.
Wengine wanachukua mtoto unapiga.
Others, they are taking their children and beat them a lot.
Niliona kwenye mtandao,
I saw it here.
nadhani ni Kenya, huyu baba kampiga mtoto huku mgongoni, mtoto mdogo. Anasema yeye amemshinda mama yake, alitaka achome nyumba. Kuna zaidi ya kuchoma nyumba ambacho kimejificha kwa huyu mtoto.
Kweli.
Kwa utajikuta baba amepelekwa polisi, kakamatwa, na unaonekana huna akili. Kwa sababu kila mmoja akiangalia anaona jinsi ulivyompiga yule mtoto. Anasema alitaka achome nyumba. Hujui kama kuna cha zaidi ya hiyo nyumba kimejificha.
You don't know if there is more than that house.
Leo unampiga asichome nyumba, lakini kuna kesho utampiga tena, ataingia kwenye kitu kingine.
Today you are beating him so that he can burn the house. Tomorrow he will enter in another thing.
Kwa hiyo utajikuta mtoto ameingia kwenye tabia ambazo sio nzuri,
Find your child have entered in a bad manners
kwa sababu wewe umeangalia kinachoonekana.
because you have seen the thing which can be seen.
Kuna watu tu wanataka wapate watoto ili wafute aibu.
There are some people who they want to get child so that they can wipe those shame.
Unapata mtoto ili ufute aibu,
You are getting a child so that you can wipe their shame.
kwamba na mimi sio tasa, mimi sio mgumba.
Amen.
Lakini unajua kuna zaidi ya kupata mtoto, kuna kitu kimejificha,
There's a more than that of getting a child. Something is hid inside her or her.
kwamba huyu mtoto anapokuja
The child, when he
anakuja na kusudi,
come with a purpose,
aji bahati mbaya.
it doesn't come for bad luck.
Amen.
Nasema hakuna mtoto aliyekuja bahati mbaya,
No child has come with a bad luck.
Amen.
maana kuna wengine walikataliwa, leo hii ni watumishi wa Mungu.
But there are some child who were rejected, but they are
Amen.
Kuna wengine waliachwa, leo hii ni viongozi.
others, they have been refused.
Amen.
Kuna wengine leo walitelekezwa, leo ni walimu wazuri.
They are rejected. Today they are good teachers.
Ndio maana nataka nikwambie, hakuna mtoto amekuja bahati mbaya.
That's why I want to tell you, no child have come with a bad luck.
Amen.
Leo Roho wa Mungu amenituma nikukumbushe
Today the Holy Spirit have sent me to remind you,
kwamba watoto wako ni wa thamani,
child are worth.
Amen.
wamebeba kitu cha thamani,
They have carried the precious thing.
Amen.
lakini yupo adui
But there's an enemy.
ambaye Yesu alisema kwamba, Mungu alisema kwamba wewe nyoka
Whereby say, you serpent,
utamponda huyu mama
is him.
naye atakuponda nini?
He is her.
Kichwa
Ina maana Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa nani?
And you know,
kwa mwanamke.
Wa mwanamke.
Leo hii una habari, unaona tu katoto kametoka, kamekula wali, kameshiba,
Today you don't have time. You find the child have come out, you feed him,
kamelala, kameamka, kameenda nje.
you wake up
Yaani wewe unafurahia tu kanavotoka na kuingia, lakini hujui huyu aliyetoka na kuingia ni nani baadaye.
outside, you are becoming up. You don't know who is he.
Amen.
Hujui huyu aliyetoka na kuingia, huyu Mungu amemleta yamkini ndiyo asimame kusaidia ukoo, kusaidia familia.
Don't know whom God has sent him so that he can help the family.
Amen.
Lakini leo hii wamewaacha hao watoto.
But today, you have left those child.
Tuseme wazazi wengi tuna muda wa kukaa hata kuwasikiliza watoto.
So many parents, do we have time to sit and listen to them?
Hao ukiona tu kana, wewe nenda kachezee kule, nenda kachezee kule.
Oh, you just let him or her play outside.
Lakini huyu mtoto unakuta usiku halali.
You find that child cannot sleep during the night.
Wengine wanachukuliwa kabisa, wanaenda kuanza kuwanga,
Others, they are taken, and others starting to do the witchcraft.
wanatumikishwa. Mzazi huna habari.
And you, as a parent, you don't have time.
Wakiamka asubuhi wanaenda shule, wala hata kusema jamani kimbieni hapa niwaombee.
They wake up in the morning, started, instead of calling them so that you can pray for them, you just say, just go.
Nasikia nenda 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 nenda. Hela ya shule nimeshakuwekea kwenye begi. Nenda nenda nenda.
Just go, go, go to school.
Nenda nenda nenda. Lakini hao watoto wanatakiwa uwaombee.
But this child, you're supposed to pray for them.
Na wakirudi kutoka shule wafundishe, wamshukuru Mungu.
That they come back, you have to
Amen.
Yaani wamefika na mabegi yao tu, wakitua chini wapige magoti, wamshukuru Mungu.
teach them how to give thanks to God. When they reach
Amen.
Kwa sababu umetambua kuna kitu Mungu amewawekea hawa watoto.
because you have already known there's something that God have put for them.
Amen.
Mlee mtoto katika njia impasayo, ambapo akikua hataiacha.
Just take care of the child the way that is supposed to be. When he grew up, he cannot forget.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia ukombozi wa familia leo hii, hao watoto wana machozi mengi ambayo wazazi hamjayaona.
When we talk about redemption of the family, today these parents have so much cry.
Wana vilio vingi ambavyo mzazi bado hujagundua.
They have a lot of cries, but the parents have not even.
Unachukua fimbo, unaweza ukamsema, lakini iko siri
You can take, you can, there's a secret.
kwamba hata alipozaliwa Yesu, Herode mfalme alitambua kwamba kwa nafasi yangu kuna mfalme amezaliwa.
Even Christ, Jesus Christ, Herod there's a king who have born.
Wewe nataka nikwambie, wewe utambui, lakini ufalme wa giza unatambua nafasi.
You, I would like to tell the spirit of the kingdom, they know.
Wewe utambui kwa sababu umepata mtoto, unasema imetosha, imeisha.
Yourself, you don't recognize because you have already have a child.
Lakini nataka nikwambie kuna zaidi ya kupata mtoto.
Say it's finished. There's more than
Kwa sababu leo
Amen.
a child.
akiwa mvuta bangi utakuwa na furaha naye.
They, when he is
Hapana.
Akiwa mlevi utakuwa na furaha naye.
using the drugs, will you be
Hapana.
Hapana, kuna zaidi ya kupata mtoto.
joyful? There's more than redemption.
Kuna furaha ambayo unatakiwa usimame nayo wewe mzee, mzazi baadaye.
Amen.
Lakini nasema sawa, ni kweli nimepata mtoto lakini ameharibika.
So it is true that I got a child, but he have already destroyed.
Unasemaje?
How do you say about that?
Unasemaje? Wako wengi walifurahia walipopata watoto, lakini hawakujua kuna zaidi.
There are so many. They are becoming joyful when they get a child, but they couldn't understand that there's a more that you have.
Kuna zaidi, inatakiwa waangalie. Ni kweli ninafurahi, lakini kuna zaidi.
It is true that you are joy.
Wengi wameangukia watoto wamesomesha, wengine wamefika chuo mwaka wa kwanza, wa pili wakaacha wakaingia kwenye ulevi, wengine wakamaliza tu wakaanza mambo yao ya ajabu. Wazazi walikopa fedha, waliuza viwanja, lakini angalia, waliwekeza mwilini, wakasahau kuwekeza rohoni.
Just see.
Waliwekeza mwilini, wakasahau rohoni.
They invest in the flesh. They forget how to invest in the realm of spirit.
Na ndio wazazi wengi
These are a lot of parents.
wameamua kuwekeza mwilini,
They decide to invest in the flesh.
lakini natakiwa wapi?
But you are supposed to invest even in the realm of the spirit.
Na rohoni. Huyo mtoto unasema ameanza kusoma, haujamnunulia hata kabiblia kake.
This child already start to educate, even to buy for him a Bible.
Umekimbia kumnunulia madictionary makubwa,
You run to buy the books, the dictionary.
lakini umemnunulia hata kale kaagano jipya, kale ka Biblia kadogo,
Have you tried to buy a Bible?
ukamwambia msingi wa elimu unaanzia hapa.
And The foundation of education starts from here.
Msingi wa elimu unawaambia unaanzia hapa.
The foundation of education starts from the Bible.
Unampeleka kwenye neno, anasema ishike sana elimu, usiache iende zake.
You took him to the word. You just hold the education.
Msingi unaanzia hapa.
Do not leave it pass away.
Lakini wengi wamewekeza mwilini.
But a lot, they have invested in a flesh.
Wamewekeza mwilini. Nataka nikwambie, unaweza kumwekezea mwilini hata huyo mtoto.
Invest in flesh.
Ukasema tayari nimeshamnunulia nyumba, nimeshamnunulia kiwanja.
Already bought for him a house.
Lakini nataka nikwambie, itafika wakati
But it will reach a time
ataviuza na vile vitu, ataenda kwenye ulevi.
he will sell all of it and go back to the drug.
Atauza kila kitu.
He will sell all the things
Kwa sababu wewe umeandaa wapi?
because you have prepared in a flesh.
Mwilini. Hukuweza kumwandaa rohoni huyo mtoto.
You couldn't prepare him or her in a realm of spirit.
Kwa hiyo unapomwandaa rohoni,
When you prepare him or her in a realm of spirit,
lazima akue katika hofu kubwa ya Mungu.
he will become the fear of God.
Amen.
Lazima akue katika hali ambayo hana tamaa ndani yake.
He will grow in fear of God.
Amen.
Lazima akue akijua kabisa kwamba yupo ambaye yeye anakutoa chini na anakupeleka juu,
Grow up while you know that someone who can take me from down
Amen.
anakuketisha na wakuu juu.
and make him or her to sit with the people.
Kwa hiyo mtembeo wake utakuwa ni mtembeo wa baraka. Maandiko yanasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Before I create you from the womb, I've already known you.
Ndio maana nataka nikwambie hakuna mtoto aliyekuja bahati mbaya.
That's why I want to tell you, there's no one who came by bad luck.
Ungekuja bahati mbaya wala usingetokea. Yesu alikuja, tungesema amekuja bahati mbaya. Hakuja bahati mbaya, alikuja kwa kusudi.
Amen.
He came with a purpose.
Tunaona kabisa kwamba Yusufu baada ya kugundua Mariamu ni mjamzito,
After Joseph knew that the Maria is
akataka amwache kimya.
Kimya.
pregnant, he wants to leave.
Kwani leo hatuna watoto ambao wamekimbiwa?
Wapo.
Hawapo?
There are some people,
Wapo.
Si wapo?
children who they don't have
Ndio.
Saa nyingine unaweza ukamlaumu huyu baba, lakini nataka nikwambie, ukiangalia rohoni
fathers. You can blame that father. When you see in a realm of spirit,
kuna kitu kinawindwa cha huyu mtoto.
there is something
Kweli.
Kuna kitu kinapigwa.
is beating in a realm of
Ndio maana wengi watoto waliokimbiwa, walioachwa, leo hii wana mafanikio.
there is so many children who are left alone.
Waliotelekezwa leo hii wana mafanikio.
They are very well.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Ina maana shetani anaelewa.
It means the devil understood.
Anajua huyu baba akikaa hapa huyu mtoto atasoma vizuri.
Can this father stay with the this child will educate it well.
Huyu mtoto atakaa hapa vizuri. Kwa hiyo anawaacha.
He want to
Kwa hiyo mtoto unakuwa ni mtu wa kukataliwa. Ukienda hapa umekataliwa.
you will be someone who is rejected.
Ukirudi huku unakataliwa.
When you go everywhere, you are rejected.
Ukienda huku umekataliwa. Kwa hiyo hii shida inawakumba watoto wengi.
This problem, it reached so many children.
Sasa ni nani wanaoweza kuwasaidia watoto?
Who can help the children?
Nani anayeweza akasimama?
Who can be able to help?
Ni mimi na wewe mzazi.
It's just me and you as a parents.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Utapata ya rohoni na wewe utaenda utamsaidia mtoto.
You get from the realm of the spirit, then you will help your child.
Utashangaa mtoto wiki nzima wala hujakaa naye kuongea naye. Hujamuuliza shuleni mnaendeleaje, hata darasani.
Don't even ask, how was he doing in his studies?
Wewe tu ni kumwacha, hey, leta mitihani.
You is just to live and see, just bring the exam.
Ndio, umeshuka sana wewe.
You are going down, you
Umeshuka sana. Leta fimbo.
bring us,
Sawa, unamchapa, lakini kuna kitu kimejificha.
you will be, but something is hidden somewhere.
Kuna kitu kimekaa nyuma.
Something is behind.
Tena wengine unapiga kama huyo baba amepiga kweli kweli.
You can find a father is beating the child very
Sasa hivi unajuaje kama kuna pepo limekaa pale nyuma yake linacheka linasema ua tu ufungwe,
Do you know if there's the bad spirit is behind?
kaue aka?
Just kill this one.
Kwa sababu tumejaribu kukaua sisi, naona kama Mungu anakawekea mkono, anakakinga akafi, ukaue mwenyewe.
Because we are trying to kill them, but God is putting a hand on it. Cannot die. Just kill it yourself.
Kwa hiyo unashangaa unakapiga unakapiga, kwani wangapi wamepiga wameua?
You will wonder that you have beat them. Others, they have killed their own child.
Lakini nataka nikwambie, wewe unapiga, kuna pepo limekaa linafurahi, linacheka, linasema muongeze, piga piga Piga,
Beating, but there's an enemy behind, and be happy. Add more and beat.
mwharibu masikio. Kuna watoto wamepigwa hawasikii vizuri. Ina maana kuna kitu kinazuiliwa kisipenye. Yesu amezaliwa, wanasema yuko wapi mfalme?
Jesus born, and they say, where is the king?
Maana tumekuja kufanya nini?
Because we have came
Kumsujudia.
Kumsujudia.
to bow before him.
Huyo mtoto uliomzaa ni mfalme wa eneo fulani, ni
That you are giving
Amen.
kiongozi wa eneo fulani, mtunze,
king in a certain area, you have to take care of him or her.
Amen.
mlee kwenye njia ambayo inampasa.
Care of him the way that is supposed to be.
Leo mtoto wa watu kapigwa maskini na mzazi. Hivi atakuwa anamwangaliaje mzazi? Anaangalia namna alivyompiga. Naye mtoto anakaa anasema, yamkini mimi sielewi imekuwaje kuwaje, sijui. Najikuta nafanya tu hiki kitu.
I can find myself have done already.
Najikuta tu. Kumbe kuna maroho ambayo yanamuongoza kufanya haya mambo.
It means there's some spirit which I direct him or her to do it.
Mtoto wangu ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi.
My child is a thief.
Lakini hebu kaa uangalie hii cheni ya wizi imetoka wapi?
Sit and check, where's this chain coming from?
Utajisikia umemkata mara mtoto anaiba, wanamchoma mikono.
Find yourself you have already cut or you burn the hands of him.
Lakini kuna zaidi kumchoma mkono kimejificha nyuma yake.
Something more is hidden behind him.
Kikiondoka huyu mtoto ni mtoto mwema,
When it disappears,
Amen.
ni mtoto mzuri.
he will become a good child.
Hizi roho zikimwachia, jina la huyu mtoto linabadilika,
When this spirit leaves, the name of this child will change.
Amen.
majina mabaya yanaondoka,
The bad names will go away.
Amen.
kwa sababu tayari kuna roho chafu imemuondoka
Because already there's a bad spirit have already left him.
na roho nzuri iko hapo.
And the good
Amen.
Hapa ndio unaona katoto bado kadogo, lakini kana uwezo kusimama mbele za watu na kakajitambulisha vizuri na
spirit have entered. Here is where you can see the child stand in front
Amen.
kakasema vizuri, kakasema neno la Mungu vizuri.
of
Amen.
the word of God perfectly.
Tunahitaji msaada wa kimungu kwa watoto,
We need the spiritual help from children.
kwa sababu mimi nilikuwa nakuwa, kwa kweli nilikuwa nina kuongea mbele za watu nilikuwa siwezi.
Even myself, I couldn't stand and talk in front of people.
Hivi ni hali ya kawaida? Haya, hapana. Mbona kuna watoto ambao ni majasiri wadogo mpaka kila mmoja anabaki anakashangaa.
Not a normal way.
Vingine vipo vinaigiza kwenye mitandao, mnaviona ni kidogo hivi, lakini vina maneno, vinaongea, vimejiamini.
Others have can see them in a, they have words so much.
Kuna siri nyuma yao.
There's a secret behind.
Amen.
Wazazi kuna namna wamesimama nao,
Ndio.
There's some parents who are stand
lakini wewe umekuwa ni kutetemeka.
but you are shaking.
Wengine mpaka sasa hivi unatetemeka tu, unatetemeka tu, kwa sababu wanajua wewe ni mtu fulani.
Even you are shaking because they know that you are
Ukifunguliwa utaenda usimame sehemu fulani, na ukisimama hapo utafanikiwa tu.
Amen. Amen.
Sasa wanaachilia roho fulani ambayo inaenda kuingia.
They are releasing the bad spirit which are going to enter in the child.
Huyu mtoto unaona kama haeleweki, lakini hapana, sio kama haeleweki, kuna roho imemvaa.
The child cannot be, because there's a bad spirit which is enter him or her.
Mwambie jirani, mtoto wako ni wa thamani.
Tell your neighbor, your child is precious.
Kabla hajaja tayari Mungu alikwisha muandalia kitu.
Okay. Already God have prepared something for him.
Yaani kabla hajaja kuna nafasi iliandaliwa, akasema tunamtaka mtu wa namna gani?
Before he came, there's a chance which were prepared by God.
Wakasema tunamhitaji mtu wa namna gani? Wakasema oh, tunamhitaji mtu fulani.
We need a certain.
Ndio maana ukiangalia hizi fingerprint au hizi hazifanani na ya mtu yoyote.
That's why you can see they cannot be the same.
Kwa nini?
Cannot resemble
Wewe ni wa thamani, kila mmoja ana kazi yake hapa.
everyone got his or her own work.
Amen.
Yaani mngekuwa mnafanana kila mngekuwa tumekaa tunafanana kila mtu. Lakini hii ina maana kabisa kwamba kila mmoja Mungu amemleta kwa kazi yake.
Everyone have brought by his own.
Amen.
Kwa hiyo hao watoto mnaowaona hawa ni wa thamani sana.
For those child that you are, they are so precious.
Amen.
Ni wa thamani.
Yeah.
Kuna mahali kabisa unachukua fimbo uende kumchapa, ni kweli unajua hili ni kosa kweli, na yeye ukipiga wala hatarudia.
If you are that, you can take a stick and beat it.
Lakini unashangaa umepiga leo, kesho karudia tena, kapiga karudia tena, karudia tena.
You wonder you beat today and tomorrow he return again to do the same.
Ni hali ya kawaida,
That is not a normal.
Hapana.
ni hali ya kawaida.
Hapana.
Is it a
Kuna mtu amezoea kupigwa.
Hapana.
Hakuna aliyezoea fimbo, bali kuna roho ambazo zinasababisha hao watoto kuingia kwenye mateso.
Came for It means there's a spirit which make them to same thing.
Na mtoto uliyempata ni mtoto wa thamani.
The child that is so precious.
Ndio maana kuna wengine unaona amepata mtoto labda ni mlemavu, anaanza kumtelekeza, anamuacha.
There are some others that
Nataka nikwambie, kama Mungu amemleta, amemleta kwa kusudi fulani.
left them. God brought, there is a purpose
Amen.
Hata kama ni kipofu, amekuja kwa kusudi fulani.
for him. Even if it's a blind, he came with a certain purpose.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe, kuna wangapi ambao tumewaona ni walemavu lakini wamekuwa ni mabingwa wa eneo fulani, ni
How many have we seen?
Amen.
They have become heroes.
mafundi wa eneo fulani, wanafanya kitu fulani.
Mm.
They are doing a certain things.
Mtoto yoyote anayekuja kwenye maisha yako, kuna kusudi ambalo Mungu amemleta.
Any child who came in your life, there's a purpose whereby God have brought him.
Amen.
Hajaja bahati mbaya.
It doesn't come in a bad way.
Tu umekatia tamaa. Mimi nasema mtoto wangu yani, mtoto mlemavu.
You are giving up. I say, I have a child who is not normal.
Basi. Umekata tamaa. Huwezi kujua kama huyo mtoto anaweza akakuinua kesho.
You don't know that that child will give you something later.
Amen.
Unaweza ukaona ni mlemavu miguu, lakini sio mlemavu kwenye sauti. Bwana ameachilia neema ndani ya sauti yake.
Amen.
Give a grace in your voice.
Amen.
Hapa ndio utabaki unashangaa.
Here you start wondering.
Ndio maana nataka nikwambie leo hii kwamba Mungu anapokubariki ukapata mtoto, jua huyu mtoto amekuja kwa kusudi.
That's why I want to tell you today, when God bless you so that you can get a child, you have to know that child came with a
Amen.
Hebu msaidie atimize kusudi lake.
purpose. Let try to help him so that he can fulfill his purpose.
Amen.
Sasa yule mtoto ambaye aliponywa na Bwana Yesu, yule baba, mpaka watu wakaenda kwa wazee wake kuuliza, ni kweli imekuwaje kuwaje? Anawaambia sisi hatujui aliyoyatenda, lakini mimi ninachojua nimekuwa mzima.
But I know I've alive.
Ina maana hii familia ilikuwa imeandaliwa ili Yesu aje afanye muujiza kwenye hii familia iandikwe hapa.
That family was prepared by Jesus so that things can be written.
Unanielewa? Lakini
Amen.
hawa watoto mtawaangalia.
These children, can you take care of them?
Amen.
Ndio maana unashangaa hapa kila Jumapili ninawawekea watoto mikono, ninawaombea.
That's why you will put for them hand on their head.
Ninawaombea.
I pray for them.
Na toka nimeanza kuombea mtoto wako hapa hapa, wewe huji tu kushuhudia, lakini watoto wanafanya vizuri.
Since I've been praying for your child here, you think the child are doing
Amen.
Watoto wanafanya vizuri.
very well. The children are doing very well.
Asilimia kubwa watoto wanafanya vizuri kabisa. Kuna wengine wanaleta mitihani hapa, mwanzo waliniletea wamekosa,
Others that brought for me the exams here.
lakini imekuja nimeona mabadiliko A, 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 A.
It comes. I can see changes. Most of them A, they got A,
Amen.
Na we mzazi uko hapa umeona mabadiliko kwa mwanao, nyosha mkono wako juu kabisa.
A. You parents who are here, you have seen the changes.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha. Umeona mabadiliko kwenye ufahamu.
You have seen the changes in the
Na leo hii Bwana anaenda kuwabadilisha.
and today, Lord is going to
Amen.
Na utambue kabisa mtoto wako ni wa thamani.
change them. You have to recognize that your
Amen.
Haleluya.
child is precious.
Amen.
Tunamkumbuka Musa
Remember about Moses.
kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 2. Kutoka sura ya 2 mstari wa 2.
Kutoka sura ile ya pili mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Ndio. Alipoona kuwa ni mtoto.
Mzuri.
Sasa wewe kwako umeona mtoto wa namna gani? Yeah? Mzuri, si ndio?
Amen.
Umemficha. Eh? Kuna mama mmoja naye, dada mmoja tulimwombea hapa. Mimba yake ilipitiliza muda. Naye ni mtu wa dini. Ni mtu wa dini. Ameshazunguka kwenye dini kule imeshindikana. Katumiwa na mitishamba kutoka kwao kule imeshindikana. Akaja hapa akasema, "Hey, kweli nimezunguka sana." Nikamwambia umezunguka sana. Hapa ni kwa Bwana Yesu. Sema unataka ujifungue lini? Akasema siku yoyote. Akasema haya. Katoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nafikiri Jumapili kajifungua.
Amen.
Kajifungua safi kabisa.
Amen.
Haya. Kakaa. Baada ya kumleta mtoto hata madhabahuni, Anasema tunajua tuliacha mtoto mdogo, kabidi tumweke ndani kwanza. Kwa hiyo walitumia kumficha mwilini, lakini sio rohoni. Yesu mwenyewe alipelekwa madhabahuni akiwa na siku ngapi? Siku 8. Kapelekwa wapi?
Hekaluni.
Kwa nini hakufichwa ndani? Kwa nini asifichwe ndani? Kwa hiyo watu wa dini wakampeleka wakamficha wapi? Ndani. Kwa hiyo amekaa ndani, ametoka. Sasa ndio mchungaji anapigiwa simu, mchungaji, naomba uniombee leo, nataka nimtoe nje. Ah! Naomba ni yaani unajua nilicheka kwanza. Nikasema yani ana miezi mingapi? 3 sijui. Kwa hiyo baba yake tuliona tumweke kwanza ndani, tumfiche kwanza ndani. Nikasema haya, endeleeni kumficha ndani. Nyie mnaficha mwilini, lakini kuna watu wameanza kuficha rohoni. Wameficha rohoni. Leo umeficha mwilini, akikuwa huyo mtoto takuwa mtoto ataenda kukusumbua. Alafu mwisho wa siku utaanza kumkwepa na kuanza kutamka laana kwamba mimi, wewe sio mwanangu kabisa, mimi sikuzaa mtoto wa namna hii. Ukumbuki mwanzo kwamba ulimficha wapi. Kuna namna mimi nataka nikwambie kuanzia leo, uangalie unapomficha mtoto wako ni wapi.
Amen.
Hata kama unakuja kumweka wakfu madhabahuni, njoo umfiche kweli kweli. Wengine anakuja kumweka wakfu na 2000 kaweka, yani inatakiwa kuomba rehema. Wengine ni hela ya mchicha tu imebakia. Hizi ndo nakusanya kusanya nakusanya, lakini sehemu nyingine unaweka noti nzuri nzuri, unapeleka kwa mganga, ukapeleka noti nzuri kwa kanisani. Mungu amekusaidia, umepata mtoto, umekimbia na kukimbia. Nakumbuka kuna watu fulani niliwahudumia kipindi hiko kwenye huduma huko kwa babu, walikuja hawana mtoto na wamezunguka. Roho wa Mungu akamwambia tu watamkie kwamba pokeeni mtoto. Basi wao walifikiri nitawaombea, nitawasukuma, nitafanya, lakini akamwambia tu pokeeni mtoto. Basi mama akaanguka, yule baba naye akaondoka. Baada ya muda kidogo wakapata mtoto.
Amen.
Sasa ni kweli Mungu amewapa mtoto, lakini hebu angalia, ameamua kuwaheshimisha. Na wewe naye umempokea huyo mtoto kama vile umemuokota tu. Mbona ulikuwa unalia? Kumbe tunao watu ambao wanasubiri wapate watoto ili kuwakomesha watu, ili watu wasijue kama wao ni wana shida fulani, wako tao. Lakini kama umempata, ujue kabisa Mungu ameniheshimisha.
Amen.
Amenipa mtoto. Huyu mtoto sio wa kawaida. Haijalishi ni mrefu mfupi, mweupe mnene mwembamba, lakini Mungu amenipa mtoto wa thamani.
Amen.
Leo mwingine amekuja tu naanza kuuliza yukoje? Yuko sawa lakini yukoje? Amefanana na nani? Kafanana na baba, kafanana na mama. Yaani tayari umeanza kufanya nini? Uanze kuchunguza. Kwani usikie, oh, mke wako amejifungua salama, piga magoti mwambie Yesu asante, Yesu asante, Baba asante, asante kwa neema, asante Baba umenifanikisha, asante kwa kutupa uzao tena, asante. Lakini umeanza kuuliza tena, ni wa kike wa kiume? Wa kike tena. Mungu anakusudi kuleta, Mungu anakusudi kukupa. Ndio maana nataka nikwambie hakuna anayekuja bahati mbaya.
Amen.
Kuna watu ambao walisimama wakawapinga hao wa kike. Leo wa kike ndio wanawasaidia kwenye familia.
Amen.
Leo ndio wa kike wamesimama, ndio wamesimama na familia na baba na mama. Lakini anasema baba, mbona huyu sasa mume wangu mpe jina. Ambia mpe mwenyewe huko. Yaani maskini unashangaa, kumbe hawa watoto wa kike ndio wanaokuja kumsaidia huyu baba huyu mama.
Amen.
Kwa hiyo tutambue kwamba tunapopata watoto lazima tutambue kwamba Mungu ametuheshimisha.
Amen.
Ametupa kitu cha thamani. Haijalishi wamefuliza wa kiume, wa kiume, wa kiume. Wewe mshukuru Mungu madhabahuni kwa mzigo. Aina za sadaka tunaziona. Kwa Nuhu tunaona ilikomesha mateso.
Amen.
Kwa Ibrahim tukaona akasema uzao wako utakuwa kama nyota za angani.
Amen.
Kwa nini usicheze na sadaka zako tu kwa Bwana?
Amen.
Amekupa tena ka kiume. Unasema Baba, ninakushukuru. Siku ya kuja kumweka wakfu ninaleta sadaka yangu iliyonishughulisha kama ilivyoweza kumshughulisha Ibrahimu. Akaambiwa tafuta na kuni, alafu nitakuelekeza uende kwenye mlima mmoja wapo. Wewe kumbuka, unamtoa mtoto mpendaye, na bado Mungu anakuambia nitakuelekeza ufunge safari ya siku kadhaa.
Amen.
Hii sadaka ilimshughulisha Ibrahim, akaenda akamtoa. Bwana akamuona kwamba hakika unamcha Bwana. Sasa katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika hata tukipata watoto, Mungu wetu nafasi yake iko pale pale.
Pale.
Haleluya.
Amen.
Nafasi ya Mungu iko pale pale.
Pale.
Ayami. Mungu anamwangalia moyo wa Ibrahim. Ulimsubiri mtoto kwa muda mrefu. Leo hii huyu mtoto uliyomsubiri kwa muda mrefu nimekupa. Sasa je, utanipenda mimi au utarudi huku tena? Akasema hebu mtoe. Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia mtoe mwanao wa pekee. Kuna watu wengine walikimbia, anasema ni hapana. Hujui huyo mtoto ametoka wapi? Si Mungu ndio amekupa?
Amen.
Mungu ndio amekupa huyo mtoto. Kwa naambia Baba, ni wewe tu upendavyo, ni wewe upendavyo. Ayubu anasema tupate mema tu, mabaya yasi. Fikiria watoto wamekufa, mali zimepotea, lakini nafasi ya Mungu wake haijahama.
Amen.
Na hata sisi Mungu anatupa watoto, nafasi yake isihame, isipotee mama, isihame, isipotee baba, iwe pale pale.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Isipotee. Hebu mwambie jirani, nafasi ya Mungu isipotee kwenye maisha yako,
Nafasi ya Mungu
Maisha yako
iwe hapo hapo.
iwe hapo hapo.
Anaenda kumtoa mwanaye wa pekee. Tuangalie wana wa Mungu, kisiwepo kitu cha kututenga na Mungu wetu wala kutuzuia.
Amen.
Wanaposema kwamba ninaenda kumweka wakfu mtoto wangu, nisikae nikasema nipeleke hii buku 2 au hii buku 10,000 tu naenda kumweka huyu mtoto. Huyu unachomtengenezea baadaye usilalamike,
Lalamike.
usilalamike. Yaani ni heri ukaweka nadhiri kabisa, ukaambia Mungu, mimi naweka nadhiri, ninamweka mtoto wangu wakfu, lakini nahakikisha nitafanya moja au nitatoa moja mbili tatu mbele zako, na utimize ile nadhiri.
Amen.
Lakini unamweka mtoto amekuwa mwepesi. Ndio maana leo tunao watoto niwe
Wepesi.
Kuna mahali ikifika shuleni kwenye hilo darasa, kuna watoto wengine mama zao ni wachawi, bibi zao ni wachawi, wenyewe ni wachawi, alafu ndio wanakaa na mtoto wako. Yaani ndio mtoto wako wanakaa deski moja hapa. Haki mwanzoni alikuwa na ufahamu, sasa hivi akiangalia herufi anaziona mbili
mbili.
Niliona mbona kama jibu niliona napelekwa hapa kabisa, nikajaza. Wana wa Mungu, mimi nataka nikwambie, mimi na mdogo wangu ambaye alipita kwenye hii changamoto, alikuwa na akili sana darasani sana. Kumbe wale watoto wanaokaa nao walikuwa ni majirani zetu kwa chini kidogo, walikuwa pale ni waganga wa kienyeji. Yule mtoto aliiba daftari akalipeleka. Alivyolipeleka lile daftari, baada ya siku akienda shuleni anapotea, Anakutwa kwenye milima. Yuko kwenye milima na anatafuta shule. Yuko kwenye milima anatafuta shule. Akashindwa tena kuendelea. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao waliingia rohoni kumharibia maisha yake, kuvuruga elimu yake. Ndio hiki ninachosema, ujue mwanao anakaa na nani hapo darasani, hapo shuleni anakaa na nani. Fikiria, wameona jinsi anavyopata A, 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 wakasema lazima tukukomeshe. Wakaenda wakafanya nini? Wakachukua. Haikuishia hapo. Anapotea, amelala katikati, amelala katikati, akapotea kwenye kitanda, hayupo, na mlango imefungwa, kila kitu. Hapa ndio nataka niwaambie, watoto wengi wanateseka. Nani anayeweza kuwasaidia? Walikuwa wawe viongozi, wako kwenye ramani fulani, wawe kwenye nafasi fulani, lakini nataka nikwambie adui anawapiga na wazazi nao wanaendelea wanawapiga watoto. Ulishafunga hata kuomba kwa ajili ya mwanao, au unafunga kuomba kwa ajili ya mambo yako, vitu vyako? Mara ya mwisho kufunga ni pale ulipokuwa unatafuta mtoto. Lakini mtoto anaenda anafanya vibaya, anafanya. Ulishawahi kusema ninakaa kwenye maombi kwa ajili ya kumuombea? Hapana, bali fimbo itazungumza na unachukua na andiko kabisa, ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto na fimbo ndio itakayoweza kuondoa, na unachukua fa, fa, na kesho anarudia tena. Ufalme wa giza unafuatilia watoto zaidi ya sisi tunavyofuatilia. Unafuatilia uzao zaidi ya sisi tunavyofuatilia. Wanasema ni kweli umezaa, lakini tuone kama huyu mtoto atafika. Wanasema ni kweli umepata mtoto, lakini tuone kama atakuwa. Kwa hiyo kila siku hospitali, kila siku wapi?
Hospitali.
Kakienda kakifikia kufanya mtihani kanaumwa hoi. Mimi nataka nikwambie hiyo vita haijaishia njiani. Vita adui anaiendeleza. Watoto mpo au mnalala? Leo kuna watoto ambao macho yao, macho haya unaona macho, wanaanza kuvaa, adui anawaharibia macho, wameanza kuharibika, wanavaa miwani bado wadogo watoto. Hebu niambie, huyu mtoto huyu, haya macho haya Mungu amemwandaa hadi awe mtu fulani, lakini adui ameanza kuyafanya nini? Kuyapiga. Aoni vizuri kwenye ubao, kichwa kinamuuma. Tunao watoto wenyewe wengine wanaanguka shuleni tu, akienda shuleni anaanguka, akija nyumbani mzima mzima kabisa, lakini akienda shuleni gonjwa. Mama yake na Musa alipoona mtoto ni mzuri akamficha. Je, wewe wakwako unamficha namna gani? Tunaona mwanangu ulivyobeba mtoto hapo, si umemficha? Lakini kuna zaidi ya kumficha hapo. Kuna zaidi ya kumficha hivyo unavyomweka. Nako ni rohoni, madhabahuni kwa Bwana.
Amen.
Ndio maana kuna wengine wanasimama hapa wanatoa sadaka zao za uzao. Kwa namshukuru Mungu kwa uzao. Wewe tu unaona unafyatua fyatua, wala hata usemi chochote. Mimi najua. Yaani kitendo cha kutokuja kushukuru tu tayari kwamba ni kiburi, kwamba ni nguvu zako, ni wewe unaweza. Lakini kuna watu wanakuja wanashukuru Mungu kwa uzao. Wamejiwekea, wanasema hapana, mimi kila baada ya mwezi au miezi miwili au mitatu au baada ya miezi 6 lazima niende, au kila baada ya mwaka lazima nimshukuru Mungu kwa uzao wangu.
Amen.
Kwa sababu sio nguvu zangu. Mimi nataka nikwambie, ukijua hivyo wewe unamtunza mtoto, unamlinda huyu mtoto. Ayubu aliwalinda, akasema sijui yamkini wamemtenda Mungu dhambi. Anatoa sadaka, anachinja kwa ajili ya watoto wake. Wewe mwambie jirani, wewe je? Hauna subiri ya kuwe uandikishe darasa la kwanza la pili aende usukume. Msingi unauanza chini. Yaani msingi wa huyu unaanza naye chini. Ndio maana vingine vinachukua sadaka. Kikipata sadaka tu hata nyumbani sasa, hii sadaka, hii sadaka ya Mungu, hii sadaka kanisani, hii sadaka kanisani. Ujue tayari kuna msingi umeanza kushika vizuri.
Amen.
Kuna hatua nzuri zimekamata. Lakini unampa tu ndio kwanza anakimbilia kwa mangi. Yaani ndio kwanza anakimbia kwa mangi. Endelea kumtengeneza.
Amen.
Ili ajue msingi. Akiinuka hapo, akijenga kwenye elimu yake yuko vizuri namba moja. Akijenga kwenye kazi yuko namba moja. Hapa ndio kuna mahali ambapo wengine tunapita, lakini nyuma kwetu kuna bibi ama kuna babu alitoa sadaka ama alilinda uzao wake. Ndio maana unashangaa kuna wengine nao wamechomoka humo humo, wamepita hapo. Japokuwa Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini kuna namna watu wengine walilipa gharama kule nyuma, wakapitisha uzao mzuri wa baraka. Leo uko hapa mama, uko hapa baba, hata unayenifuatilia ni binti, ni kijana, nataka nikwambie hivi, iko siri ya wewe kumtunza mtoto wako. Kesho utaiona furaha yako, sio machozi. Wazazi wengi wanalia, wengine wamelipa gharama kubwa, wanalia kwa sababu hawakujua siri kwamba kuna siri ya kuanza chini kwenye msingi. Huyu mtoto umempata, lakini iko siri chini kwenye msingi. Nikijenga vibaya huyu mtoto maisha yake yataanguka, lakini nikijenga vizuri huyu mtoto atainuka. Kuna mahali ambapo hata wengine walikosa fedha za kupelekwa shule, lakini ni mainjinia wakubwa, ni matajiri wakubwa, lakini kwamba kuna msingi chini ulitengenezwa wa nguvu.
Amen.
Na mimi nakuombea leo hii mzazi, pata unayenifuatilia, uzao wako ukawa wa baraka.
Amen.
Waliokuwa walevi Bwana akawabadilishe jina la Yesu.
Amen.
Wengine makahaba Bwana akawabadilishe kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wakaihubiri Injili.
Amen.
Wakatangaza neno la Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto punga mkono. Wow, safi. Ndio maana leo sikutaka hata kutangaza sana kwamba jamani tuna ibada hivi. Waliokuja hapa si Mungu amewakusudia?
Amen.
Na hata mnayotufuatilia Mungu amekukusudia. Leo ni siku yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ni siku yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ni siku yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia niseme wengine walikataliwa watoto. Nataka nikwambie Mungu hajakukataa.
Amen.
Mungu hajakukataa.
Amen.
Mungu hajakukataa.
Amen.
Mungu hajakukataa.
Amen.
Nasikia Mungu anakuwekea msingi. Na leo Mungu anakuwekea msingi ambao hayupo atakayeenda kutikisa msingi wa watoto wako. Hayupo atakayeenda kutikisa msingi wa hao watoto. Huu uzao hayupo. Mungu anamwambia Samueli, nenda kwa nyumba ya mzee Yese, kuna mtoto ambaye nimekwisha kumwandaa hapo, nenda kamtie mafuta. Kwa sababu kumbe kuna nyota ilionekana pale ya kifalme. Na leo kuna nyota imeonekana kwenye nyumba yako. Na leo kuna nyota imeonekana hata unayenifuatilia. Leo wanapowekewa mafuta, wafalme wamewekewa mafuta kwenye nyumba yako. Wamewekewa mafuta kwenye uzao wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mtoto atakayeguswa hapa, hatima yako lazima iwe kubwa. Na hautakuwa ombaomba.
Amen.
Hata kama Mungu hajaniita.
Hautaitwa ombaomba kabisa, na hautaleta aibu kwenye familia yako, hutaleta aibu kwenye nyumba yako. Hata watoto wanaoleta aibu sio kama wazazi walipenda, walitamani waletewe furaha, lakini shetani alichofanya akageuza, akasema ngoja, maana kazi yangu ni kuiba, kuua na kuharibu. Wacha nifanye kazi yangu kwa huyu binti. Alafu angalia shetani anavyofanya. Wanazaa, wanamletea bibi analea, wanamchosha hapa huyu bibi. Bwana, huyu bibi angetakiwa atoke, anasema leo naenda kulala Dar es Salaam kwa binti yangu, kesho naenda kulala wapi? Kwa binti yangu Marekani, kesho kutwa naenda kwa binti yangu yuko Urusi, kesho kutwa naenda wapi? Yaani huyu bibi anapanda ndege tu anaenda, lakini shetani anasema tutaona, watamletea hapa. Wanakuachia watoto na wakiamka asubuhi naambia sasa, jamani hakuna unga. Naambia, mama, yani hela tuliacha juzi tu leo hivyo. Hawajui kama watoto pia wanakula.
Hapo
nasikia sauti inasema tutaona, tutaona, tutaona kama, tutaona kama watafika, tutaona kama wataolewa, tutaona kama watafanikiwa, tutaona. Ndio kitu nakisikia leo. Nataka nikwambie ninachosikia, unasema lazima wafanikiwe kwa jina la Yesu. Lazima waone wakifanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo Bwana anaingia kwenye nyumba ya mtu kupaka mtu mafuta.
Amen.
Na nyumba yako ni wewe hapa. Kwa hiyo kaa tayari, hata unayenifuatilia kaa tayari kabisa. Bwana anakuja kwenye nyumba yako kama alivyoenda kwa Yese, na amekuja kwa nyumba yako. Watoto wako watakuwa kichwa na wala sio mkia kwa jina la Yesu.